I am probably the most learned president has ever elected. Kenya has ever elected.
Sasa unajua nimeona Ruto akisema ati yeye ndio the wisest president tushaikuwa na yeye, nikashindwa hizi ni mambo gani? Kwani sasa tena, kwani mlikuwa mnashindana? Rada. Si unajua mi nimeona huyu jamaa alikampeni akatuambia ni aje, mimi nikiingia president extrajudicial killings hakuna, nikiingia president corruption hakuna, nikiingia president economy itoke down ikuje up, itoke down. Wangapi wanasema itoke down ikuje up? Hakukuwa na mambo ya ati mimi ni mtu mwerevu. Sasa ukishaanza kutoa mimi za mimi ni mtu mwerevu, hiyo sisi hatuwezi tukaprove. Hata in any case inafaa ikuwe sisi ndio tunamwambia. Tukiangalia vizuri ama presidents wote wenye wamekuwa, like yeye inaweza kuwa anajigauge na kiwango gani, like anaangalia nini hivi, anasema yeye ndio mwenye amekuwa. Tuseme ukweli juu ukiangalia kama ni stadium hii wiki nimekuwa naona wasee wengi mazee wanasema ni aje Ruto mazee ametengeneza stadium. Congratulations kwanza, congratulations, congratulations mazee, hiyo stadium jo inakaa poa. At least time ya Uhunye hatukuona stadium, but time ya Moi tulizicheki. So mimi ile kitu yenye mimi na argue unielewe ni hiyo story ya wisest president. Nataka kuelewa yeye ana gauge na nini, sababu kama ni stadium, sababu hiyo ndio ile PR imekuwa inarushwa sana hii wiki. Already Moi alishatengeneza stadium kwanza, si jamo ngapi? Mbwegze. Oh, Mbwegze, Moi na Nyayo. Kunaweza kuwa na zingine but sasa mimi naongelea zile zenye zikomboka. So point ya wise kwa grau, tutoe story ya grau. Tukikuja story ya rodi, kutengeneza rodi, kuna rodi zinatengenezwa, siwezi nikakataa, but ukiangalia vizuri kutengeneza rodi, respect inakwanga tu kwa msee mjamu, sababu hakujawahi kuwa na infrastructure genje kama Thika Road. Sijui kuna nipata. So aspect ya road pia tushapata president mwingine mwenye ni wise, unanipata? Tukuje kwa story ya dola, yani dola kuwa chini na in story za inflation. Tukiangalia story, yani sasa tuseme hiyo ni story tu ya basically uchumi, hiyo ndio na try kuongelelea. Tukiangalia uchumi tutampatia flowers well, tutasema time ya Uhunye ukiangalia vitu kama dola ilikuwa imefika mpaka 160 kwa karibu ifike 170, well time yake imerudi chini. But hebu jaribu kuangalia hapo hivyo back in the day, wakati wa Kibaki dola ilikuanga mpaka 80. Actually tulikuanga tunapiganga dola moja na so. Time ya Uhunye ndio dola ilikuja mazee ikaenda mpaka 160, mpaka kupiga mahesabu ikakuwa ni ngumu. At least saa hizi time ya Zakayo ndio imerudi. Okay, hiyo aspect tumpe. But matters za kuhandle economics tumekuwa na President Kibaki mwenye alihandle economics better. Unanipata? Haya, tukuje tuangalie aspect ingine, aspect ya PR. Aspect ya PR nayo amekula. PR nayo kama ni story ya kukua wisest, hapo nayo William Ruto any day anytime. Sababu mazee ukiangalia zile stunts zenye amekula, kwanza uangalie tu ile mbogi yenye amepatia mboka imfanyie Dennis Itumbi. Dennis Itumbi mazee ni content creator. Si ni creative, si ni mkubwa wa creative, so that's a content creator. So huyu ni mtu mwenye mazee kikamkwa sikiza mazee ni kushow kama PR moja. So ulisikia mazee Gachagua akituchapia ati Itumbi anaitangwa na Ruto. Kama mazee Ruto hataki kufanya mkutano na wewe, anaita Itumbi, Itumbi anamwambia ni aje boss, we need to go. So unacheki mazee Itumbi it's an actor because that's acting. So una get ile kitu yenye mimi nasema ikikam kwa stories za PR, PR nayo imedishi. Angalia mpaka deputy president, deputy president naye sasa ndio fire si fire. Deputy president naye sasa ndio noma si noma. Sasa hiyo jamani mambo mbaya, sababu ye pia is another actor. Sijui kuna nipata. So ikikam ni stories za PR, PR serikali ina do fit. Sasa hiyo aspect ya mazee gava yake kukua wise iko fiti. Lakini sasa mimi tunajiuliza ni hizi vitu zote yeye haku campaign kutuambia yeye ni mtu wise. Ni kama saa Mode for example, tukiwa na Mode kwa class akikuja, si tuna expect Mode akuwe wise. Hakuna vile tuna expect Mode akuwe duanzi. So hakuna vile Mode akikuja daru, badala ya kuangalia kama tumedo assignments, badala ya kukuja kama Kutumakia assignments, badala ya kuja kutufunza, badala ya, yani unacheki kitu nasema, hakuna vile Mode anaweza kuwa anatumia time yake kuja kutuambia ati yeye ni mtu wise. So Mode ameingia class alafu ameanza kutuambia yeye ni mtu wise. Hiyo ni kutuambia nini? Badala ya wewe Mode, unajua ukiangalia for example kama biology mimi sikuwa naelewa, lakini ukiangalia vizuri, oh, ama ndio maana niko na noma na Kasongo juu yeye alielewa yeye ni mtu wa botany. Okay, wacha ile kitu yenye nasema mazee ni ukiangalia biology kuna wale mamode wenye walikuwa wanafunza, na ukiangalia kuna yule mwenye ukiangalia utasema huyu ameelewa kuliko ule mwingine. Yaani kuna walimu unaweza sema huyu na hii biology anajua kufunza na yeye yani ameishika. Yani kuna mode unajua ni duanzi kwa kuifunza, wewe una get tunasema. So si about mode kutuambia ati yeye ni mwerevu, ni about sisi mazee kuangalia vile anafunza na kuangalia, yani una get. So kitu yenye mazee William Ruto anafaa kuwa na do mazee ni saizi tu aingie tu kwa shelves mahali achukue manifesto alafu aipanguze tu, aitoe vumbi, aangalie kuna mahali alisema extrajudicial killings hazitakuwa zina happen, aseme tick, wacha nimake hii isi happen. Akuje angalie kuna mahali nilisema barabara ndatengenezea watu hizi kilometers, nimejenga, pengine nimejaribu, lakini yani sijui una get, si vitu za kukwambia wewe ni mtu mwise. Saa hizi mbona Kibaki amededi na bado tunamregard kama the wisest president mwenye tushaikuwa na yeye, yet yeye mwenyewe hajaituambia yeye ni mwerevu. Sijui kama unacheki, yeye mwenyewe hajaituambia yeye ni mwerevu. Yani sijui kama unacheki, ushaiona mtu amekaa hivi anaambiwa wewe una akili? Ni juu mtu amekaa hivi akaona huyu mtu ana akili, vile anadu, vile ana move, vile anaenda, yani vile ana respond to vitu zinamhappenia, ana akili. Unacheki? Lakini sasa si mtu mwenyewe amekaa akajiambia yeye mwenyewe ana akili, ni kuambiwa anaambiwa sababu ni mtu amemwangalia vile anadu. So mazee Kasongo jo, Kasongo piga mboka. At least kikam ni chan grao zilikuwa ni fiti, lakini sasa kama tunaweza pata hizi stadium, mimi naweza risk kitu moja, kama tunaweza pata stadiums 25, si tuko na counties 47, 47 divided by 2 hiyo ni 23 and a half, 23 and a half leta mbele hiyo ni 24, so tuseme tu roughly 25 stadiums. Already kuna moja Kanairo hapa Ngong. Kama tunaweza pata stadiums 25, so zingine 24, moja Coastal, moja Kisumu, moja una get tunasema hizo makaunti zingine inaweza kuwa poa. At least sasa tutamkumbuka tu tuseme alifanya kila kitu mbaya, alifanya corruption, aliiba watu, walidedi, vitu mingi zili happen, but sekta ya kujenga uwanja alidu poa. But aidhuru, acha tuone mazee Bazengo, unajua tu yeye anakuanga zile za misipangwingwi.